Naam, karibu tena tuendelee kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kujili katika mitandao ya kijamii, na leo nimeweza kukuandalia listi ya watoto wa kike ambao ni mastaa hapa Bongo, na wao wapo katika fashion mpya, fashion hii ambayo pendwa sana siku hizi kwa watoto wa mjini, haswa kwa upande wanawake kuweza kubaki matumbo wazi. Sasa hapa nimekuletea hii listi kuweza kufahamu star yupi na yupi ambaye yeye pia huwa ana staili hii mpya ya kuweza kuwa tumbo wazi, kuweza kuonyesha kitovu. Yupi ameweza kushika namba 1 kuwa ndiye kinara kabisa wa staili hii mpya ambayo imeweza kuingia mjini, staili ya kubaki tumbo wazi, kuonyesha kitovu. Kuweza kufahamu hii listi ya wanawake 10 ambao ni mastaa. Hapa kawaida tutaanza na namba 10. Namba 10 ni huyu mtoto wa mwigizaji wa Bongo Movie ambaye ni Sonia Monalisa. Mama yake ni Monalisa, yeye pia huyu ni miongoni mwa wanawake ambao wao staili kubwa ambayo hupendelea ni kubaki tumbo wazi na kuweza kuonyesha kitovu. Huyu mtoto yuko nje ya nchi, yupo kimasomo, lakini ni star kutokana na familia yao. Wao wote ni mastaa. Mama mtu ambaye ni Monalisa ni star, pia na bibi yake ni star. So bana, huyu mtoto wa Monalisa ambaye ni Sonia Monalisa ameweza kushika namba 10 miongoni mwa wanawake ambao wanabaki matumbo wazi kuwa katika fashion mpya ya kuachia kitovu nje. Namba 9 ni huyu Official Gachi, yeye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wanaachia vitovu nje kuweza kubaki matumbo wazi. Nadhani wengi tunamfahamu Official Gachi. Huyu ni mrembo ambaye pia ni mwanafamilia katika familia Diamond Platnumz. Utamuona huko katika matukio mbalimbali. Yeye pia underground artist ambaye huwa anaimba nyimbo zake na pia huwa anapenda kujifananisha na Zuchu. Huyu ni Official Gachi, yeye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wanaingia nafasi ya 9. Wao hupendelea kuacha matumbo wazi, kuonyesha kitovu chake. Huyu ni Official Gachi, ameshika namba 9. Namba 8 ni Zcute. Zcute pia ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava, pia ni star huyu, hupendelea kuacha tumbo lake wazi na kuweza kuonyesha kitovu chake. Kama unavyomuona hapa, picha zake nyingi nyingi sana huko mtandaoni. Huyu dada huwa anapendelea kubaki tumbo wazi na kuonyesha kitovu chake. Ni miongoni mwa wanawake ambao pia wameingia katika listi hii 10 ya watoto wa kike, watoto wa mjini ambao hupendelea kuacha matumbo yao wazi na kuweza kuonyesha kitovu. Zcute ameshika namba 8. Namba 7 imeshikwa na Official Nai, pia huyu tunapendelea kumuona sana katika matukio mbalimbali, pia ni star. Yeye pia hupendelea kuacha tumbo lake wazi na kuonyesha kitovu chake katika posti zake mbalimbali. Huko katika mitandao ya kijamii utamuona akiwa tumbo wazi na kuonyesha kitovu chake. Hii ni staili mpya ambayo imependelewa sana na wanawake wa mjini, hasa watoto ambao hawajazidi miaka 31, kuanzia miaka 30 kushuka chini, watoto wa 2000, 98, 97, 96 mpaka 94. Wao hupendelea sana kuweza kuacha matumbo wazi na kuonyesha vitovu vyao. Hii ndio staili mpya kabisa ambayo kwa sasa inasumbua hapa mjini katika jiji la Dar es Salaam. Namba 6 imekamatwa na huyu mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Licha ya kuweza kujifungua, pia tunashuhudia posti zake za nyuma, alikuwa akipendelea kuacha tumbo wazi kuweza kuonyesha kitovu chake jinsi kilivyo. Kama unavyomuona huyu ni Paula, na yeye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wameingia katika headline kubwa katika mitandao ya kijamii kuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wanapendelea sana kuacha matumbo yao wazi kwa ajili ya kuweza kuonyesha kitovu. Paula ameshika namba 6. Namba 5 imekamatwa na Faima. Pia ni miongoni mwa wanawake ambao wanapendelea sana kuacha matumbo yao wazi, hasa wanapokuwa wanapiga picha mbalimbali katika mitandao ya kijamii, utawakuta wakiwa tumbo wazi na kuweza kuacha kitovu kuonekana katika mitandao ya kijamii. Ameingia katika nafasi ya 5 Faima, miongoni mwa wanawake 10 ambao wanapendelea kuacha matumbo yao wazi kuweza kuonyesha kitovu, kuweza kuendana na wakati. Hii ndio staili mpya ambayo inasumbua mjini. Namba 4 imekamatwa na huyu star wa muziki artisti ambaye ni Abigail Chams. Nadhani wengi tunamfahamu huyu dada.
Abigail Chams naye pia miongoni mwa wanawake ambao wanapendelea sana kuacha matumbo wazi, kuweza kuacha kitovu kionekane, pia kuweza kuwa miongoni mwa wanawake 10 ambao wanaenda na fashion ya kuacha matumbo wazi siku hizi, ndiyo habari ya mjini. Abigail Chams ameshika namba 4. Namba 3 imekamatwa na huyu mwigizaji wa Bongo Movie, utamkuta sana sana katika tamthilia ya Pazia, anafahamika kwa jina la Nana Dolls. Pia yeye ni miongoni mwa wanawake ambao wanapendelea sana kuacha matumbo yao wazi, na kama unavyomuona ana tumbo lake hili hapo na kitovu kinaonekana vizuri kabisa, anaenda na wakati, anaenda na fashion. Habari ya mjini ni kuacha matumbo wazi hapa katika jiji la Dar es Salaam. Mastaa kibao ambao ni wanawake wanapendelea kuacha matumbo wazi, na yeye pia ameingia miongoni mwa wanawake ambao wanaacha matumbo yao wazi na kuweza kuendana na wakati, kuendana na fashion ya mjini ya kuacha vitovu nje, kuweza kuonekana na kuwa na mvuto mzuri zaidi. Nana Dolls ameingia nafasi ya 3 miongoni mwa wanawake ambao wanaacha matumbo yao wazi. Namba 2 imekamatwa na Zuchu ama Zuhura Othman. Yeye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wanapendelea sana sana kuacha matumbo yao wazi na kuonyesha kitovu. Pia Zuchu katika posti zake mbalimbali utashuhudia picha zake akiwa tumbo wazi na kuweza kuacha kitovu nje kuonyesha mashabiki muonekano wake jinsi ulivyo. Hii ndiyo fashion mpya ya mjini ambayo inapendelewa na wadada wengi wa kileo kuweza kuacha matumbo wazi, kuweza kuonyesha kitovu jinsi kilivyo. Hapa usizani kama wanajaibisha, bali ndiyo fashion mpya ya mjini ambayo inapendelewa sana hapa katika jiji la Dar es Salaam. Namba 1 nadhani wengi mnatamani kumfahamu. Namba 1, huyu ndiye bingwa na ndiye kinara ambaye anaongoza kuacha tumbo lake wazi, na katika picha zake zote ambazo utafuatilia katika mitandao ya kijamii utakuta amepiga picha na ameacha kitovu nje akiwa analionyesha tumbo lake. Huyu si mwingine ameshika namba 1 bali ni Yami TZ. Yami TZ tangu aliposajiliwa katika lebo ya African Princess na kumilikiwa na Nandy, yeye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wanaongoza kwa kuacha matumbo yao wazi, kuweza kuonyesha kitovu ya video mbalimbali katika nyimbo zake. Utamuona akiwa ameacha tumbo lake wazi pamoja na kitovu kuonekana. Pia katika shughuli mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo Yami anakuwa anakwenda, huwa anaacha tumbo lake wazi pamoja na kitovu kuonekana. Pia katika matamasha makubwa, show zake nyingi utashuhudia Yami akiwa yuko tumbo wazi na kitovu kuonekana. Yami ameshika namba 1 miongoni mwa wanawake mastaa 10 ambao wao wanaongoza kuwa na tumbo wazi, kuweza kuacha kitovu nje, wanaendana na fashion ya mjini, ndio wanakwambia habari ya mjini kubaki tumbo wazi. Yes bwana, nadhani wengi mmeweza kufahamu mastaa ambao wanaongoza kuwa vitovu nje, kuweza kuacha matumbo yao wazi pasipo kuvaa nguo, kuweza kuvaa nguo lakini sehemu ya tumbo wanakuwa wanaliacha kuweza kuonyesha kitovu. Nadhani wengi mmeweza kuwafahamu kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Namba 1 imeweza kushikwa na Yami TZ. Bwana, asante sana. Hii ni listi fupi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo kuweza kufahamu hawa wanawake watoto 2000 mpaka wengine 98 97 ambao ni vinara kwa kuacha matumbo yao wazi, kuweza kuendana na fashion ya mjini. Wanakuambia kwamba ndiyo habari ya mjini kuacha tumbo wazi, kuweza kuonyesha kitovu. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, nasi tuko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.